Sasa kilichokufanya ukapime ugonjwa ni kisa gani? Au sababu wanasema
Nilikuwa naumwa umwa.
unaumwaumwa nini? Ulikuwa unaumwaumwa?
Homa tu za mara kwa mara zilikuwa haziishi.
ARV umeila miaka mingapi?
Kuanzia 2012, sasa miaka 13.
13. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Mimi silijui.
Au ulijui? Okay. Na hujawahi kupima?
Sijawahi kupima group, silijui.
Tokea ule ARV hadi leo, kitu gani kilichokuwa kinakukwaza au changamoto zipi ulikuwa unapitia?
Changamoto tu ni nyingi za kila siku kwenda kuchukua dawa na kumeza dawa kila siku ni changamoto nayo.
Hiyo ni changamoto. Kila siku kwenda kuchukua dawa, hiyo ni changamoto. Una mume?
Basi.
Huyu mtu ambaye inawezekana ndio sababu ya wewe kuambukizwa, anajua hili tatizo au hajui?
Kwa saizi sina, muda mrefu sina. Kwa miaka mingi tu niko tu mwenyewe sasa. Ni muda mrefu.
Mbeya unarudi lini?
Hivi nikimaliza tu hata kesho naweza kuondoka, nilikuwa nasubiri hata.
Hata kesho unaweza kuondoka. Okay. Sasa grupu lako la damu ndo hukupima kusema ni grupu gani,
Silijui.
ulijui. Kwa ukifika Mbeya utanitumia kwa njia ya WhatsApp grupu la damu. Ikitokea umepata mstari mmoja, kitu gani utajifunza?
Tajifunza mengi.
Nitajie matatu tu. Mbeya unafanya kazi gani?
Mimi nauza ndizi
Ndizi. Mbeya unalima ndizi?
sana.
Sio mchele?
Wilaya Rungwe, mchele Kyela. Si Rungwe tena.
Mkungu wa ndizi shilingi ngapi?
Zinategemeana na mkungu.
Kwa uzoefu wako wewe kutokana na kulima ndizi, mkungu hasa wa bei kubwa ni upi, wa bei ndogo ni upi?
Na ndizi yenyewe inategemea unataka ndizi gani, Mzuzu au Bukoba, unataka ndizi gani au Malindi.
Kwa mfano Mzuzu.
Mzuzu. Sasa hivi angalau ule mkubwa hata 20, 25. Kwa sababu ni zinaenda na msimu wa baridi kama huu kidogo zinapanda bei. Kwa hiyo ukipata kubwa sana ile hata 25.
Ndizi zinastawi kipindi gani?
Kuanzia mwezi wa 9, wa 10, 11. Yaani kiangazi ndio zinakuwa nyingi.
Kiangazi ndio zinakuwa nyingi. Nje ya kiangazi sio nyingi.
Zinakuwa baridi, hazikomai haraka kwa haraka, sasa zinakuwa kidogo adimu.
Kazi ya kulima ndizi umelima kwa miaka mingapi?
Mimi silimi ndizi. Mimi nanunua tu nauza. Mimi silimi.
Au ni mfanya biashara wa kununua ndizi na kuuza? Kwa hiyo nikitaka ndizi unaniuzia shilingi ngapi?
Ndio maana nikasema inategemeana na mkungu. Ukitaka mkubwa ndio hivyo kuanzia 20 ngapi, huo ndio mkubwa, yaani mzuri.
Na kusafirisha mpaka Dar es Salaam unakuwa kiwango gani?
Sasa Dar es Salaam wanaosafirisha kwenye basi wanaosafirisha huko Mabibo huko. Sijui mkungu 7,000, mkungu mmoja.
Hujui na unafanya biashara ya nini?
Mimi sipeleki huku, mimi napeleka Malawi.
Wewe
Ila wa huku naona ni 7,000, 7,000, si wanahesabu kila mkungu.
unawapelekea ndugu zetu wa Malawi. Kwa Malawi biashara ya ndizi ni nzuri sana.
Tunapeleka Malindi hizi za kuivisha.
Za kuivisha. Haya.
Mimi nimekutibu. Chai umekunywa vikombe vingapi?
Viwili.
Viwili. Kila baada ya chai kikombe cha kwanza umevumilia masaa mangapi?
Sio masaa, wamesema dakika 40 tunachemsha tena, tunakunywa kingine.
Kwa kila baada ya dakika 40 ulikunywa kikombe kingine cha chai. Haya. Sasa dawa katumie mara mbili. Katumie mara mbili, usitumie kama mgonjwa, kwa sababu iko nasari ya kwanza. Yaani kama vile mtu umepata HIV leo.
Sawa.
Kwa hiyo hongera sana.
Asante. Kwa unatumiaje?
Tumia saa 12 unakunywa maji lita 1, saa 1 unakunywa chaminti, saa 2 unakunywa 49, saa 3 unakunywa 45. Alafu unaingia saa 12 jioni unakunywa maji lita 1, 4A9 saa 2, 4A5 saa 3.
Ile ya saa 9.
Au usitumie.
Sawa.
Umepata bahati ile umekutana na chai hiyo imemaliza 99% ugonjwa wako. Kwa hiyo baada ya wiki unaweza ukaenda kupima huko kwenu Mbeya. Na mimi nakuja Mbeya
Unakuja lini? Basi bora ukija ndio tuje tukupage ndizi.
unipe ndizi.
Tunakutafutia.
Aha.
Mbeya mjini.
Mzuzu. Nitakaa Mbeya mjini pale kwa muda mchache, lakini kama siku kadhaa hivi, alafu so kila sehemu angalau ni kae kae kidogo nione watu.
Bora. Tutawasiliana, utashangaa nitakuletea hapo hapo.
Utaniletea hapo hapo ndizi.
Pale Mbeya.
Haya bwana, hongera sana. HIV umeishi nayo miaka mingapi umesema?
Ina maana toka nipate ni mwaka 17.
Miaka 17.
Maana ilikuwa 2007 ndo nilijiona na tatizo ila dawa ndo nikaanza kunywa 2012.
Ulijiona positive ARV. Na changamoto umesema umekutana nazo nyingi. Hospitali pale unapochukulia Mbeya ni hospitali gani unachukulia dawa?
Hospitali ya wilaya ya Rungwe.
Rungwe. Okay. Na changamoto zilizokuwa zinaukabili watu wa Rungwe hospitali walikusaidiaje?
Changamoto zingine kama za magonjwa magonjwa.
Magonjwa haya yanayotokea wakati unatumia ARV.
Ila kusema tu kweli, magonjwa mimi nilikuwa siumwi. Nilipoanza tena kutumia dawa nilikuwa tu nakuwa vizuri, labda kama tu za kawaida, kama ndo kama naweza kaa hata mwaka hata miwili sijaumwa. Kwa hiyo changamoto za kusema naumwa umwa nilikuwa siumwi tena.
Na usingizi wako ulikuwaje?
Usingizi.
Unalala saa ngapi? Unaamka saa ngapi?
Ila mimi kulala sitabiriki, kwa sababu napakia hadi usiku, saa zingine nalala saa 6, saa zingine saa 7, ni kama nipo ndo saa 4
Nategemea na kazi zako ambazo.
na kazi kama gari lipo tunapakia usiku ndo.
Malawi mnaenda, mnavuka, kuna gari moja kwa moja mpaka Malawi kutoka Mbeya.
Tunapakia hizo za Malawi. Za Malawi tunazivusha zinakuja huku kwetu wilaya ya Rungwe, zinapakia ndizi zinarudi nazo.
Mnarudi nazo Malawi. Malawi Mzuzu au Malawi wapi?
Lilongwe.
Lilongwe. Okay. Kwa hiyo mwenyeji Lilongwe pale kwa biashara yako ya ndizi.
Mimi mwenyeji, ila mimi sana siendagi. Napakia tu gari linaenda, mawasiliano tu kwenye simu basi. Hela wakiuza, wanatuma hela benki, unachukua unanunua hivyo, ukipata gari tena.
Mnaofanya nao biashara ni waaminifu. Unaolewa lini sasa? Unaolewa lini sasa?
Kuolewa tena nimezeeka. Ndio sielewi.
Hauolewi?
Naolewa tena naenda
Una miaka mingapi?
46.
46. Sasa ukichukua hii miaka umeishi na VVU miaka 17, hauoni umeteseka sana? Sasa kwa nini hichi kipindi umekuwa vizuri usikae na mume huko ukawa anakusaidia kupeleka ndizi Malawi,
Sijui, maana sijajua Mungu kama atanipa. Nitashukuru.
inabidi ukaombe. Unasali kanisa gani?
TAG.
Kwa nini usiombe? TAG kuna TAG
Hii nayo ni changamoto nayo.
simeshaimaliza.
Kwa sababu haya Umepata wewe mume, unatakiwa muende mkapime. Na una matatizo.
Sasa ndio unapima sasa.
Unafikiri?
Sasa hiyo tumeshamaliza. Kwa hiyo mimi nakupa mwezi mmoja wa kutumia dawa, alafu nakupa miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu alete mahari tu kwenu hapo, watu tuje tupige ndizi. Kule sasa piga mpunga, tunapiga ndizi kwenye harusi, yote vinakuwepo.
Vyote vyote.
Haya bwana, mimi nitakuja Mbeya ni uniletee hizo ndizi ulioahidi kuniletea,
Eh, nitaleta Mbeya. Najua unaondoka lini?
lakini kamshukuru Mungu. Tatizo safari yangu huwa sijui naondoka saa ngapi au naingia saa ngapi.
Yaani ukishafika Mbeya. Kama unataka kurudi huku ili tu zisiive, ina maana
Basi nitazituma na basi.
kumbe.
Kinipa tu pale, nampa dereva wa basi ananiletea.
Nifikiri ndo unarudi nazo mwenyewe.
Gari inakuwa ndogo.
Kwa hiyo ile chai si niongeze zingine zinaweza ikanifikisha mwezi mmoja na wiki mbili, kile kipaketi kimoja.
Unaweza ukakuongeza wale. Haya, hivi tupa ni kuruhusu. Kwa hiyo safari kesho.
Nitupe hivi vyote?
Vyote tupa. Ushapiga picha?
Sijapika.
Piga picha ya kumbukumbu yako. Kuna mtu utaingiaje?
Kidogo
Na subiri atoke utaingia.